Kumpenda Mtume ni lazima, si khiari, ni lazima umpende Mtume Muhammad, kwa sababu mahaba ya Mtume ni ibadatun adhima, ni ibada kubwa sana ambayo tunapoitekeleza ibada kama hii nataqarrabu biha ila Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya Mwenyezi Mungu anatuambia qul, sema ewe Muhammad kuambia hao, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa kuna itibaa. Mtu anapokuambia munapokuwa munampenda Mtume basi ni mumfuate, lakini itibaa haiwezi kupatikana, lazima kwanza yatangulie mapenzi. Itibaa katika aya hii iko baina almahabba, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ni mahaba hayo. Ukienda mbele fattabi'uni, kuna itibaa. Ukienda tena mbele yuhibbukumullah, ni mahaba. Itibaa iko kati ya mahaba. Huwezi kumfuata Mtume kwanza ni yatangulie mapenzi. Mapenzi yanapoingia katika moyo wako, automatically utamfuata Mtume Muhammad. Innal muhibba lilmuhibbi muti'u, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kitu kilichokufanya wewe ukatoka kwenu ukaelekea mpaka nyumba ya kina fulani, kwa kuwa kuna binti pale umempenda, ukapeleka posa, ukapanga harusi, ni kwa kwanza yalitangulia mapenzi, kisha ndio ukafuata njia. Sasa Mtume kwanza tumpende, tumchukue Mtume tumweke kwenye vifua vyetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ikiwa humpendi Mtume huna imani. Mtume ni habibun, lakini kisha vile vile ni mahbubun. Mimi na wewe tunaweza kuwa ni habibu, lakini si mahbubun. Lakini Mtume ni habibu, kisha Mtume ni mahbubun. Mtume ni mahbubun kwa hayawani, kwa wanadamu, kwa majini. Mtume ni mahbubun. Almar'atu al-ansari min bani Dinar, mwanamke kutoka mji wa Madina, wakati ilivyokuwa watu wamekwenda kupigana vita vya Uhudi, huyu mwanamke alipatikana na msiba mkubwa sana, mpaka maswahaba wakawa wanashauriana, tutamuelezea vipi huyu mwanamke atuelewe. Msiba gani uliompata? Babake ameuawa katika vita vya Uhud, kakake ameuawa, watoto wake wanne wameuawa, mume wake kauawa. Ni msiba mdogo huu? Maswahaba wanashauriana, tutaanzaje kumwelezea huyu mama? Wakamwendea, wakajaribu kumwelezea, ndugu yako ameuawa. Yeye auliza, ma faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume yuko wapi? Mtume amefanywa nini? Aambiwa babako ameuawa. Auliza, ma faala Rasulullah,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
watoto wako wameuawa. Yeye auliza, Mtume mumemfanya nini? Angalia mahaba yanapostakiri katika moyo, mpaka akaambiwa Mtume yuko hai, akasema la, moyo wangu hauwezi kutulia mpaka munionyeshe. Akashiriwa, akaambiwa Mtume yule pale yuaje. Mwanamke kama huyo almar'atul ansar bin Bani Dinar alimwendea Mtume uso kwa uso, akamwambia ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote baada yako wewe ni mepesi. Nimeletewa habari vifo vimeingia kwangu nyumbani, lakini yote misiba iliyonipata mimi ni mepesi. Msiba mkubwa ni kukukosa wewe Mtume Muhammad. Angalia mahaba wanawake yalivyowaingia katika vifua vyao. Sisi hakuna lilotukusanya hapa leo isipokuwa ni mahaba ya Mtume Muhammad. Mtume ni mahbubun, amependwa mpaka majabali ambayo tunaoyajua sisi, jabali lilivyokakamavu, lilivyogumu, lilivyokuwa na uzito, lakini jabali lilikuwa likimpenda Mtume Muhammad. Safari moja Mtume ameelekea mpaka katika jabali la Uhudi akiwa ameambatana na baadhi ya masahaba. Mtume alipokanyaga jabali la Uhud, kukanyaga kwa mguu wake, ihtazza jabal Uhud tahta aqdami nabii, jabali lilitetemeka, lilikuwa linatingisika baada ya Mtume kuweka mguu wake. Wanazuoni wasema kutetemeka kwa jabali, ilikuwa jabali linasikia raha limekanyagwa na Mtume, mpaka Mtume akaonekana siku hiyo ya Uhudi katika jabali la Uhudi. Jabali wakati linatetemeka, maswahaba wanapigwa na mshtuko, labda pengine kuna jambo gani limetokea, lakini aonekana Mtume anatabasam, ana smile, ana raha, huku analigonga lile jabali la Uhud kwa mguu wake, na huku analiambia lile jabali, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Tulia ewe jabali la Uhud, juu yako hapa yuko Mtume Muhammad. Mtume asema Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Mtume asema jabali la Uhud latupenda, lina mapenzi na sisi, na sisi tunalipenda jabali la Uhud, kwa sababu jabali la Uhud ni katika majabali ya peponi siku ya Kiyama. Likadhihirisha mapenzi yake lile jabali kwa Mtume Muhammad, lilikuwa nasikia raha. Leo ukiona watu hapa asifiwa Mtume, aswaliwa Mtume, leo watu waona raha, wanatingisika, wanakwenda mrama kwa sababu ya furaha ya Mtume Muhammad. Ikiwa jabali lilivyokuwa gumu na uzito wa jabali, lakini lilisikia raha kwa kuwa limekanyagwa na Mtume Muhammad, likatingisika. Ndio leo katika zile kasida zinaimbwa, ya Nabii salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullahi alaika. Watu wanatingisika, wanakwenda kulia na kushoto kwa sababu ya furaha ya Mtume Muhammad.